Dr. Leonard Akwilapo, tunafurahi kuwa na wewe, bado na bado tutaendelea kukutumia. Dr. Maulid Maulid, hongera sana kwa uteuzi, kila laheri. Wajumbe wote wa bodi mlioko hapa, management ya ADEM, watumishi wote walioko hapa, wanahabari, mabibi na mabwana, mimi nashukuru sana kupata fursa ya kuja kuwaona kwa sura. Uteuzi kama nilivyosema ni mchakato. Kwa hiyo kuna wengine wanateuliwa sura hatuzioni, lakini mfumo unasomeka mpaka ikifika kwenye dawati na kuweka idhini, kunakuwa kazi kubwa imeshafanyika na inaanzia mbali sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwanza kuja kuwaona, na pili kwa heshima ya kuja kuzindua bodi. Bodi yenyewe tayari ilishateuliwa na kazi inaenda, na aliyemteua Akwilapo akishamteua nani mwingine anaweza akawa na maswali mengine. Kwa kweli nashukuru sana kwa fursa hii, na najua tumekuwa tukipanga kuja kwa muda, lakini muda ulikuwa hauruhusu. Najua kazi imeendelea na itaendelea. Ili swala kwa namna fulani ni aina fulani ya kusherehesha tu zoezi zima, lakini vile vile ni fursa ya kubadilishana mawazo na kukumbushana mambo ambayo ni muhimu kuyafanya. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii, na mwenyekiti nakushukuru sana, umekuwa kila siku unanikumbusha kuja hapa. Na naomba nikushukuru sana Dr. Akwilapo kwa utumishi wako na kuendelea kukubali uteuzi katika nafasi hizo alizosema katibu mkuu, na tunaona unatusaidia kote uliko. Kwa hiyo tunafurahi sana na nakupongeza kumaliza utumishi wako vizuri, utumishi wa katibu mkuu. Na wajumbe wote asanteni kwa kukubali uteuzi vile vile. Wakati mara nyingi watu wanaona uteuzi kwenye bodi ni kama ni privilege. Kiukweli ukifanya kazi na mkifanya kazi inavyotakiwa, unaweza ukagundua kwamba unachangia kuliko unachopata. Sana sana unachopata ni ile heshima katika jamii. Allowance zetu ndio hivyo hivyo. Lakini kuna kazi kubwa. Mimi nadhani bodi yangu ya kwanza kabisa kuifanya niliteuliwa kuwa mwenyekiti wa PDF. Ghafla mara ya kwanza serikali sijafanya kazi yote nikiwa na nafasi ya chuo kikuu. Sasa mwenzangu akawa anashangaa usiku, wakati mwingine silali, unasoma makabrasha makubwa. Ambaye umeanza tena PhD, nasema kuna masuala mengi sana kufanyia maamuzi, mengine yana billions of money, na ile ilikuwa ni board of trustees. Kwa hiyo actually mkimesa unaweza kuchukuliwa mmoja tu kashtakiwa kwa niaba ya taasisi nzima. Kwa hiyo nafahamu kwamba kazi ya bodi kwa kiasi kikubwa ni ya kujitolea. Wakati mwingine mara nyingi sana utajikuta ratiba yako unaacha ile ambayo unatakiwa kufanya kwa ajili ya kuja kufanya kwenye vikao. Kwa hiyo mimi kwa kweli nawashukuru sana kukubali uteuzi wetu kuja kutusaidia katika shughuli. Asanteni sana. Narudia tena kupongeza Dr. Maulid Maulid kwa kupata fursa hii. Huu ni uteuzi wa kitaasisi vile vile. Yuko waziri pale anasaini, lakini mfumo ni mrefu sana. Na sisi tunafurahi sana kwamba umeteuliwa, rekodi zako ni nzuri sana. Kwa matumaini yetu ni makubwa kweli kweli, na naamini kwamba utajitahidi kuishi kwa kadri ya matumaini ambayo tunayo. Hongera sana na all the best. Dr. Siston Masanja, wewe na neno moja la kusema kwako, naomba ukae. Umemaliza muda wako. Utaratibu na mfumo unataka, pamoja na kwamba haijaandikwa kwamba baada ya muda fulani kunakuwa na mabadiliko, lakini tunatambua kazi nzuri sana uliyoifanya hapa. Naomba hiyo iwe kwenye rekodi, na bado tutakuhitaji sana. Wizara hii ni kubwa, ina maeneo mbalimbali. Kwa hapo umemaliza, katibu mkuu alivyosema, tunatumaini utasaidiana na walioko hapa kwa ajili ya kusonga mbele, lakini ujue kwamba uzoefu uliopata hapa mkubwa bado tutauhitaji katika nyanja nyingi. Kwa wewe, kwa kweli napenda kusema asante sana kwa utumishi uliotukuka, na naamini mwenyekiti wa bodi upate fursa ya kuongea na watumishi na salamu zetu za wizara za shukrani kwa Dr. Masanja nitaomba uzitoe mbele ya watumishi wote waelewe jinsi ambavyo tunamkubali na kufurahia kazi yake aliyokuwa ameifanya. Naomba vile vile kwa bahati kwa sababu muda wa kuzindua umechelewa, hatukuweza kuona wale wajumbe wengine ambao hawapo sasa hivi.
Lakini tutafute namna ya kuandikia barua kuwashukuru. Kwanza kabisa Dr. Katunzi na vile vile wale wajumbe wengine ambao hawajaendelea. Actually tuandikie wote tu, hata wale ambao kuna yule ambaye yupo akija huyu yupo anatoka waziri. Lakini kwa ngwe ile kuwashukuru, na ningependa kabisa kucommunicate hiyo, na nitajitahidi nipigie Dr. Katunzi kumshukuru kwa kazi yake mpaka hapa alipotufikisha. Sasa kazi yenu ni kubwa, na bahati nzuri katibu mkuu ameelezea vizuri sana yale yote ambayo yanatakiwa, na kwamba msielekee upande mmoja tu, majukumu yote mlionayo kisheria lazima yafanyike, na kazi ya bodi kwa kweli ni kusimamia kwa niaba ya serikali, kusimamia shughuli za wakala hii. Wakala hii sio chuo tu, ni zaidi ya chuo, kwa kuna kazi kubwa ya kusimamia, na ndio maana kazi yenu ni kubwa, na hakika ni kubwa kuliko mtakachokipata, lakini mtapata heshima sana katika jamii kwa kazi mnayoifanya, na hilo huwa ni kubwa sana. Lakini kwa upande, kwa mfano wa management ya mashule, sasa hivi kazi kubwa mnaofahamu, kuna ujenzi wa miundombinu unaenda kwa kasi sana, na nimewahi kuja mara kadhaa kuja kufungua mafunzo ambayo mmekuwa mkifanya kwa viongozi wa shule zetu. Nadhani tuendelee kuzifanya vizuri na kuwasaidia. Procedures nyingine sio za mambo ya elimu, ni mambo ya uongozi, procurement processes, management ya construction sites na kila kitu, kwa sababu fedha zinapopelekwa mara nyingi zinaenda zinafika shuleni na walimu wakati mwingine ndio wanasimamia, ukitumia force account. Kwa hilo ni muhimu sana. Maendeleo ya rasilimali watu, kuwafungua macho na kuwahimiza wote tuwasaidie viongozi wetu wanaosimamia shule zetu, kuwasaidia walimu wajiendeleze kwa namna mbalimbali. Sisi wengine tulifundishwa vyuo vikuu na baadhi ya maprofesa walianza kuwa walimu wa shule za msingi, wamejiendeleza na ukiwaangalia kuwa wazuri sana, na kwa sababu ya uzoefu huo. Sasa naelewa kwa nini Akulapo ni mzuri kweli kweli, kama alifundisha chemistry wakati na katibu mkuu. Kwa hiyo swala la maendeleo, kuwasaidia walimu kuendelea ni swala kubwa sana, na mtakuwa mmemsikia Mheshimiwa Rais pale wakati anazindua majengo mapya na eneo jipya la chuo cha walimu Sumbawanga. Alisema walimu tunawathamini sana, na sisi anatuambia hivyo hivyo. Kwa kazi yetu vile vile kwa kadri ya bajeti na kila kitu tunachokifahamu ni kuhakikisha kwamba kweli tunatafsiri kivitendo ile thamani kubwa ambayo rais anaiweka kwa walimu. Mojawapo ni kuwapa fursa ya kusoma na kujiendeleza. Sasa hii wakati mnapokaa na viongozi na kuwa train, kuwakumbusha hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo watu wanawabania wenzao, na hiyo inaweza ikawa sio shuleni, tunaweza kaenda paka kwa mkurugenzi kwenda juu, unaona unabania. Mimi kwenye Wizara ya Elimu naamini pamoja na utaratibu kwamba lazima ufanye kazi miaka 2 ndio usome. Mimi nimekuwa katibu mkuu, nilikuwa mtu akipata fursa ya kusoma anaondoka wakati huo. Nadhani nilikuwa navunja vunja kanuni, lakini nimekutana nao wamerudi wengine kusoma. They are quite happy. Kwa walimu we have to be even better, kuwasaidia wakati mwingine kutumia Open University kujiendeleza, wakipata nafasi mbalimbali kwenda kwenye kozi mbalimbali kuwasaidia kwa wepesi. Kuna swala kubwa sana la malezi sasa hivi, uzito wake ni mkubwa zaidi, na malezi yana mambo mengi sana, swala la nidhamu, lakini swala la nasihi, ni swala la kumtambua mwanafunzi na kumsaidia. Nakumbuka story moja tu ya kwenye kitabu fulani, yule Albert Einstein anaaminika kwamba ndio alikuwa na akili nyingi zaidi kuliko watu wote anaofahamika wakati anasoma, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mtundu kwa kutaka kuuliza na kujiaminisha kila kitu kabla hajakikubali. Kwa hiyo darasani akifundishwa kitu wenzake wameshakubali, wamesogea mbele, yeye bado anasaili. Kwa nini? Akiambiwa ni A, wenzake wakasema A, wanaenda A, wanaenda A, yeye anabaki ah, kwa nini A iende hivi? Kwa nini isiende? Kwa sababu hiyo walimu walidhani mzito sana. Na wakati wa mkutano ule wazazi walimu walimwambia wazazi, mbona kwa na akili angefaa kuwa kama seremala hivi. Lakini maana yake ni kwamba tunahitaji malezi pamoja na kujaribu kumtambua mwanafunzi. Madarasa wakati mwingine makubwa, ni kazi kubwa, lakini tukumbushane kwa kazi yetu hiyo tusiiache, na maadili katika hilo. Utandawazi na teknolojia inatupeleka kwa kasi katika mambo mengi. Kwa maana hiyo, Mambo ambayo ulikuwa unadhani kwamba mtoto mdogo hatayafahamu mpaka afikie umri fulani, wakati mwingine yanakuja kwa kasi kubwa. Tunachohitaji ni kumanage, kuhakikisha kwamba wanakuwa vizuri, hawaachi ile misingi mizuri ya malezi na maadili ambayo wanayo na weledi. Swala jingine kubwa, na hili ni kubwa sana, na nadhani mtataka mlifanyie kazi, ni kuhakikisha kwamba nyaraka zinazotolewa na wizara zinatafsiriwa kivitendo. Na mwe mnafanya sample kama sehemu ya research. Waraka fulani, nendeni kaangalieni mashuleni ni kiasi gani wanaofahamu, maafisa elimu kata kwenda chini. Kuna nyaraka zinatolewa na kamishna kwa mujibu wa sheria, na zikienda kule ni wajibu kutekelezwa kwa shule zote bila kujali za shule binafsi au shule za serikali. Ningependa sana tufanye ufuatiliaji kujua zile nyaraka zinaeleweka kiasi gani. Tukisema adhabu ya wanafunzi inatakiwa itolewe hivi, kama waraka haufiki ukajadiliwa na walimu wakaujua, kama kuna changamoto ya utekelezaji wa waraka ule tutajuaje sisi? Kwa sababu inabidi kuwe na mrejesho. Kwa hiyo kama waraka umekwenda na hatujui changamoto kwa sababu hautekelezwi, waraka unasema adhabu corporate punishment zinatolewa hivi, lakini hakuna anayesoma, hakuna anayejua, hakuna anayetekeleza. Unawezekana waraka una mapungufu, hutakaa ujue kwa sababu hutapata mrejesho. Kwa maana waraka ukitoka ukitekelezwa, tunaweza tukajua hapa bwana umeyumbisha. Kuna waraka ule wa kuwarudisha watoto waliopata ujauzito mashuleni. Tumepeleka timu imefanya utafiti na baadhi ya taarifa, nadhani final report itakuja, ni hiyo tafsiri yake. Na sehemu nyingine wanasema sisi tulisikia tamko tu, lakini hatujaona waraka, lakini waraka upo, ulitoka, ni kiasi gani unafika huko. Sasa ni huo ni mmoja tu, lakini nyaraka hizi zinazotoka zinatusaidia kusonga mbele. Sasa katibu mkuu amesema vizuri kwamba tuna mabadiliko makubwa sana ya elimu nchini yanakuja. Na mabadiliko, ndugu zangu, sio kwamba ni kazi rahisi, na usitarajie hata siku moja mageuzi yafanyike kwa namna ambayo haina changamoto. Itakuwa ni ajabu kubwa kweli kweli. Kuna watu watakuwa hawataki kukubali mageuzi, kuna wengine hawayaelewi, kuna na mambo mengine pamoja na kazi kubwa ambayo imefanyika bado mlikuwa hamjaliona, na hilo lipo na sio mambo ya kukatisha tamaa. Sasa likitokea kuna wanaokaa pembeni wanabeza, wanasema unaona, kwa nini tufanye mageuzi, tubaki vile vile? Hakuna uchaguzi wa kubaki vile vile, haupo. Kama mageuzi yamefanywa kazi kubwa kweli kweli. Na mfano mmoja tu kwamba shule unaingia darasa la kwanza na miaka 6, darasa la saba na miaka 13. Halafu ukimaliza darasa la saba elimu ya lazima imeisha. Mfano mmoja tu. Sasa mtu akisema tubaki kule kule, halafu unasema watoto siku hizi wanamaliza shule hawaajiriki. Kwani tangu lini mtoto wa miaka 13 akaajirika? Tangu lini? Kwa hiyo na mageuzi kubezwa ni kawaida. Angalia historia ya mageuzi dunia nzima. Lakini uzuri mageuzi haya kwa kweli yamepokelewa vizuri sana na Watanzania. Sana sana. Na ni maelekezo ya rais wetu. Aliyaona mapema, anaingia ofisini ndani ya mwezi mmoja tu. Kabla hata hajahutubia bunge, alizungumza wakati profesa ndio alikuwa anaapishwa siku hiyo. Ikulu Dar es Salaam tarehe ngapi? 6 nadhani.
Tarehe 27 Februari 2021.
No, mwezi wa 3. Ule
Kama naibu.
kama naibu.
Yes.
Okay, kabla ya hapo kuna wakati alipitia tu wizara. Nakumbuka alipitia wizara zote akawa anatamka kila wizara. Mimi wakati alikuwa kilimo. Anapitia. Alipofika elimu akasema, bwana bwana bwana, msidharau wale wanaosema mtoto wetu tunamchukua, anakaa shuleni muda wote anarudi, hajui mazingira yake na hajui mazingira ya dunia. Kwa hiyo maoni yake alikuja kutoa bungeni. Sasa mageuzi haya yamepokelewa vizuri sana na wananchi. Wako watu wawili watatu wakiona mahali pametetereka kidogo, wataona naona sasa. Sasa tunachohitaji sisi ni kuendeleza umakini. Na wale ambao wanaona makosa wakiyatamka wala tusichukie. Tujiulize tu. Hata kama ametamka kwa kubeza, kwa sababu ni kawaida kwamba anayetamka kwa kubeza na anayetamani mfeli. Hiyo sio issue. Issue ni kwamba kile kitu kweli ni setback ambayo tunaiona. Sasa utekelezaji wa mageuzi haya unakwenda na unaenda vizuri kwa kweli, ukiacha setback hii ya juzi tu ya form 5. Hapa pengine lazima tuangaishe, lakini haya mageuzi yalivyoanza kwenda kutekeleza mitaala mipya, nchi nyingine huwa zinaanzia elimu ya awali Mtoto akitoka akienda darasa la kwanza, wanasubiri aenda la pili, mtaala mpya utaenda mpaka akifika, akimaliza shule ya msingi anaenda na mtaala mpya sekondari, akimaliza form 4 aenda na mtaala mpya form 5. Na tungeenda hivyo ingechukua miaka za mingapi? Miaka 10 kuja kufika form 5. Lakini sisi tuliamua na tuliona baadhi ya maeneo, na nchi moja jirani ilijaribu kufanya hivyo, kwamba ukisubiri sana mpaka baadaye watu waone matunda, kuna fatigue. Lakini vile vile ukibadilisha mtaala wote, na iko nchi nyingine hivyo hivyo, baada ya kubadilisha mtaala na kila kitu, akasema kwa mitaala yote inabadilishwa kwa mkupuo, nayo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tulitafuta njia katikati. Moja, tulisema mtaala mpya utatekelezwa elimu ya awali na unatekelezwa vizuri na vitabu vipya na walimu wameshapitishwa kwenye mtaala hiyo, na naamini profesa, katika swala la kupitisha walimu kwenye mitaala mipya, ADEM wanapoleta walimu hapa, hata kama ni wakuu wa shule, hili swala lifanyike hapa vile vile. Yaani kwa resources zipo, msije mkasema mnaenda kufundisha tu masuala ya uongozi. Hiyo fursa ya kukusanya walimu itumike vile vile kwa kuleta wataalamu wa TET kuja hapa kupitisha mtaala mpya. TET na wenyewe wanafanya, lakini kurudia haitakuwa na makosa. Kwa hiyo tunatekeleza vizuri sana elimu ya awali. Darasa la kwanza wote wako kwenye mtaala mpya sasa hivi shuleni, utekelezaji unakwenda. Darasa la tatu wanatekeleza mtaala mpya, utekelezaji unaenda. Form 1 tulipata changamoto. Na hiyo unasema huwezi kusema kwamba utatekeleza kila kitu bila changamoto. Changamoto yake ni kwamba somo la ujasiriamali ni la lazima kwa wanafunzi wote. Kwa tunahitaji walimu wakiajiriwa, tupate walimu wa biashara ambao watatengenezwa kufundisha ujasiriamali. Na huwezi kutekeleza mtaala mpya ukaacha hilo somo moja. Kwa hiyo tulivyoona kuna shortage, tunazungumza na wenzetu wa utumishi na TAMISEMI kwa upande wa serikali. Kwa hiyo najua na katibu mkuu alikuwa na mkutano Dodoma juzi, ili ajira hizi 11,000 zinazotoka zikidhi matakwa hayo kwa ajili ya kwenda kutekeleza. Kwa hiyo kule tumepeleka tu upande wa mafunzo ya amali ambayo ni shule chache sana ambazo zimeanza kutekeleza mtaala mpya. Kutakuwa na changamoto yake wakifika form 4 tunaijua down the road, kwa sababu kutakuwa na mtaala mpya upande huu na huku, lakini kwa sababu ni wachache, ni shule chache sana ambazo zimeanza mafunzo ya amali, acha tutajua namna ya kuresolve ile. Usije tukasubiri kwamba wale wa darasa la kwanza waje wafike form 1 ndio tutekeleze mtaala mpya. Sasa tulienda na form 5. Form 5 tulivyoanza tu tulipata issue ya kiufundi ambayo nadhani tunaimaliza. Vitabu vilishaandaliwa mapema sana. Vyote viko kwenye soft copy. Kwa hiyo vimechelewa kwa sababu ya printing. Na hilo lazima tuliseme ukweli. Wanasema nadhani kwenye chama chetu cha Mapinduzi nitasema kweli daima, fitina kwangu. Kwa tutasema ukweli kwamba hapa kumekuwa na delay ya printing, hatuwezi kukataa, wanaopiga madongo tunayapokea, lakini sisi tunajua nini kimetokea kwa ndani, lakini vitabu vyenyewe nadhani almost vimeshafika nchini. Baadaye tukajiuliza vikija hapa ile logistic ya kusambaza, kuna watu tuliomba mpaka magari ya umma kusambaza ili vifike maeneo yanayotakiwa, itachukua muda, na kwa sababu high school miaka miwili tutakuwa tumedelay sana. Na wako ambao walisema kwa sababu wanazo soft copy zote kwenye vishikwambi, wanaweza kaingia kwenye library wakasema wataprint, lakini tukasema tukifanya hivyo ambao hawezi kuprint itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tumesema tuahirishe kwa mwaka mmoja. Hiyo ni setback ya mageuzi tumeiona, na bado tutakutana na setbacks nyingine, amini msiamini, hilo la kuenda hilo ni dogo zaidi. Kwa lazima tuwe tayari kujiandaa. Sasa tunachohitaji kutoka ADEM, na hicho nashukuru sana katibu mkuu amekisema, kazi yenu mojawapo ni utafiti. Sasa hivi nguvu zenu zote kwa kazi ambazo hamjazianza utafiti zielekee kwenye utekelezaji wa mageuzi haya. Mwende mkaangalie na mje muone katibu mkuu, mnaweza mkaja kwetu tukawaambia maeneo fulani ambayo sisi tayari tunaanza kuyafanyia kazi na nyinyi mfanyie kazi ili tu minimize setbacks ambazo lazima zipo, Mageuzi lazima yawe na setback hizo, na kazi yetu kubwa ni kupunguza na kuzi anticipate mapema. Kwa hiyo naomba bodi hiyo iliangalie resources zote mlizonazo za research sasa hivi, mwende mkaangalia kwenye hilo, na ningependa wakati mnafanya hivyo msiache kuja kumuona katibu mkuu ili timu yake iwape what is going on. Mahali popote kwenye research. Nadhani mnazo hela za boost, sijui kama zinaenda kwenye research vile vile, ni mafunzo.
Technical assistance, yes, technical assistance probably, lakini nyingi ni mafunzo.
Sasa na hizo za boost zikienda kwenye mafunzo sasa hivi, hebu nguvu kubwa iende kwenye mafunzo ya mageuzi haya ya elimu.
Sawa Dr. Maulid. Hizo kazi zinafanywa na TET, lakini tukiachia TET tu kasi inaweza isiwe nzuri sana. Kwa hilo ndio kubwa ambalo ningependa niliseme katika mageuzi haya. Tukumbuke tu kwamba 2027 28 kutakuwa na turning point kwenye mfumo wetu wa elimu, na maandalizi yenyewe lazima tuyaone yamekwendaje ya mapema kabisa, na kama kuna setback tukwepe kabisa mwaka ule, ndio mahali pa kukwepa kabisa, kwa sababu wanafunzi wanaofanya darasa la tatu wanafanya mitaala mipya, shule ya msingi watasoma mpaka darasa la sita tu, lakini wakisoma darasa la sita, kumbuka hapo watakuwa na miaka 12, lazima waende form 1 mpaka form 4 wote. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo tunahitaji research zifanyike tena na tena kutuhakikishia miundombinu na kila kitu ni hapo kwenye turning point tunakwendaje. Na Dr. Akwilapo, kwa sababu wewe ni mbobezi katika mambo haya na wanasayansi wana uwezo wa mambo mengi. Yaani kusoma sayansi unaweza kufanya mambo mengine. Ukiacha kusoma sayansi huku kwingine shida sana. Mwanafunzi yote anayesoma sayansi akaenda chuo kikuu akasoma engineering, akasoma physics, akasoma chemistry, akasoma mathematics, anaweza kaja akasoma uchumi, akasoma sheria, akasoma anything. Sasa wewe jichanganye, nenda kasome sheria mpaka first degree afu ukajaribu physics uone. Ndio maana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwa wizara yetu. Anasema sasa mimi mnatoa mikopo na kuwaongezeni mkopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Na ameongeza kweli kweli kutoka bilioni 464 mpaka bilioni 778, na nyongeza inakwenda. Haya maelekezo specific ya kwake mwenyewe. Ya kwake mwenyewe. Kwa sababu nakumbuka Ndalichako alituambia bungeni na Mheshimiwa Mwigulu akasema, bwana, tumeagizwa na rais mikopo ya wanafunzi mbona kidogo sana, wanafunzi wa elimu ya juu ongeza. Na sisi tunaingia wizarani akatuambia, nataka wanafunzi wa sayansi vipi? Mbona nasikia sikia kwamba baadhi ya wanafunzi wenye uwezo wa sayansi hawapendi kusoma sayansi. Lakini ni kweli wanafunzi walianza kuwa unasoma PCM unapata A A A. Sasa nitakwenda kusoma biashara ili niwe manager. Kwa sababu tunaenda kuhangaika kwa wahandisi, tukitoka huko kwenye uhandisi tunashangaa mtu ametoka amesoma BCom anakuja na kuwa bosi wetu. Kwa hiyo wote wanataka kukimbilia kule. Akasema hawa waliofaulu vizuri sana wasomesheni na serikali, la serikali bila mkopo. Sisi baadaye tulikaa wizarani tukasema tutaita Samia Scholarship. Kwa nini? Kwa sababu hata kama wanataka kuwa manager, best manager ni alisomea degree ya kwanza uhandisi akatoka akafanya MBA. Huyo atakuwa mzuri kuliko alikomaa tu kwenye mambo ya nani, mambo mengine. Na mimi bwana sio mwanasayansi huko, kwa hiyo msione kwamba naponda watu. Ningekuwa nimesomea huko mngesema jamaa na majidai sana. Mimi sikupitia huko. Nimesoma mpaka nani, mengine sikusoma, lakini tunaelewa kabisa kwamba tunahitaji kuendeleza sayansi. Kwa hiyo Dr. Akwilapo kwa sababu ni mwanasayansi, hata kwenye hilo kama mwenyekiti wa bodi atatusaidia kustia huku ndani. Najua kuna wachumi wengine kina Dr. Coleta Komba, mnaweza mkatusaidia kuweka dozi huko. Hili ni kubwa. La mwisho ni swala la kubenchmark kama alivyosema Dr. Maulid. Chuo hiki kiangalie dunia inaenda wapi. Tufike mahali shule binafsi zinataka kuleta walimu wao hapa. Hatufiki huko, you are not doing everything right. Yaani natakiwa wanasema na unataka kuajiriwa kama mwalimu unakuja kwetu, nenda pale ADEM kapate kozi. Shule binafsi zitake mtu ambaye amepitia hapa. Na ili tufanye hivyo ni vizuri tuende tukajifunze kwa wenzetu kwenye masuala haya wanafanyaje. Lakini bahati nzuri Dr. Maulid hata wakati nimeongea naye, na yeye mwenyewe amesema hapa, na katibu mkuu alisisitiza, na bodi naomba mlione hili, lazima tujifunze. Most of the time you don't have to travel abroad. Sometimes we can do a Zoom meeting. Sometimes una download, unasoma wenzetu wanafanya nini, na when need be ni kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini. Kwa international benchmarking has to be a prerequisite. Na kwamba nyinyi ni wakala wa serikali haina maana kazi yenu ni kwa ajili ya walimu wa serikali tu, lakini walimu binafsi kuweza shule binafsi kusema tupeleke mtu wetu apate hata kozi ya miezi mitatu ni kwa kuangalia ubora wa kile ambacho tunakitoa hapa. Kwa hiyo naombeni mfanye hivyo. Baada ya hayo maneno, napenda sasa kutamka kwamba bodi ya ushauri ya wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu imezinduliwa rasmi. Niko tayari kwa hatua nyingine. Asante sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.